Uzuri wako huu shape, muonekano ulionao. Nimenawa. Nimenawa.
Wewe tena uishiwagi maneno.
Ala. Shemeji, tuache masihara. Sawa, tuache masihara. Sijui jamaa ulikutana naye wapi, sielewi, ila ninachokijua mimi zile ndoto nyevu nilikuwa naziota kipindi kile. Sasa nilivyokuona sasa hivi ndo nimekumbuka. Wewe ndio unakuja kwenye ndoto nyevu wewe, ndoto zangu nyevu ndio ulikuwa wewe. Ila nyie.
Basi sijakuelewa.
Utanielewa na mimi kwa nikwambie. Najua kwa kweli siwezi kuwachanisha na jamaa. Ila mimi naomba unifikirie niwe yeye ukimpa siku mbili mimi unanipa siku moja.
Unataka utelezi?
Ndio hivyo, nataka masuala ya utelezi ile ya oh yeah, oh yeah.
Uogopi?
Sasa niogope nini? Niogope nini? Wewe niogope nini? Hata kama ungekuwa unaogopa.
Sasa kama unataka mimi kuna kitu.
Kitu gani? Kuwa huru. Yaani ukiwa na mimi, sawa? Kuwa huru. Sema chochote. Niko tayari, ili mradi tu utelezi, niko tayari.
Nataka simu smartphone. Mimi sina simu, yangu hajaninunulia simu.
Una simu? Oh my God. Shit. Unaishije bila simu?
Ndio hivyo tuna sana, tunatumia simu yake.
Na unampenda?
Sasa nitafanyaje?
Umenikwaza na umenikera. Yaani kweli unaishi na mwanaume hata simu hajakununulia na unampenda kutoka moyoni.
Sisi ndo mume wangu jamani, kanioa.
Anyway, siwe shida. Nikileta simu.
Telezi kama kawaida unateleza. Pyu. Hii?
Ehe.
Mimi simu nimeielewa.
Ndio.
Sawa. Ila sasa nipe mipaka hii simu mwisho kutumia wapi?
Baba, hiyo ina mipaka. Yaani hapo unavyoniona hapa. Yaani nishatumia huku mitaa yote, sijui huko wapi Chalinze, sijui huko Temeke, sijui Mbagala, sijui wapi. Baba ukichukua, wewe tumia popote pale. Ukitaka kwenda Kigamboni wewe, sijui wapi wewe.
Maana mimi sitaki.
Iko fresh baba.
Mimi hela ninayo.
Eh.
Hela ninayo mfukoni, mfuko wa shati. Ila sasa shida. Yaani mimi sitaki tuanze kutafutana.
Ah. Ondoa shaka kuhusu swala hilo mwanangu, mimi niko hapo mtaani sasa unajua kuja wewe mitumba hapo fresh. Mtaa wote najulikana, sehemu zote najulikana. Mimi maarufu mwanangu. Wewe utawala kuwa na amani. Yaani safi ya.
Baridi kwa haipungue hata kidogo.
Wewe bwana fanya hivyo basi, nishakuelekeza mambo mengi.
Wewe punguza kidogo. Mimi hiyo hela haina shida. Wewe punguza kidogo. Mimi nataka nimnunulie shemeji yako. Mimi simu sinayo. Mimi nataka nimnunulie shemeji yako.
Leta hela bwana, basi leta hela.
Sasa sio shemeji yako aanze kuhangaika tena sijui nimepata kimeshika.
Eh, naelewa sababu najua mambo TikTok wale.
Yeah.
Kidogo Snapchat najua.
Mimi nadhani hatutokuwa tuna na mazungumzo mengi sana. Na kama inazingua chochote mimi nakutafuta mdogo wangu.
Baba.
Mimi mtu mbaya ujue.
Baba. Baba, njoo hapo. Uliza mitumba.
Baridi hiyo haina noma.
Eh, mtaani au fresh utawala yani.
Basi hiyo imeisha.
Basi poa.
Haina noma.
So unaenda hivi?
Wewe mimi nakwenda kuna kuhusu nini?
Basi aishi. Baridi mwanangu. Poa sana.
Baridi. Baridi.
Poa.
Haina noma.
Aha, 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 aha.
Dogo afadhali. Unajua nilikuwa nawaza kwenda nyumbani hivi. Afu na harakati. Wewe ndio hapo sasa?
Mimi nipo tu na landa landa mtaani, sina shughuli.
Okay. Sasa mimi naona uvivu kwenda nyumbani. Sawa. Hii simu nimemnunulia shemeji yako muda si mrefu hapa.
Yeah.
Kuna mtu nimempiga hapa. Umeona? Shika kwanza. Hii simu hakikisha inafika nyumbani. Sawa?
Yaani hii imeisha. Sisi nyumbani tu hapo.
Kwa sababu ifike nyumbani kwa sababu mimi naenda harakati hivi, nadhani nitarudi jioni. Hakikisha imefika.
Kwa hiyo hatuaminiani. Kama hatuaminiani baba.
Kukuamini kwa nini sikuamini mdogo wangu? Na kuhakikishia ni kuwa makini, unaona sio akakukaba njiani, weka vizuri yani.
Sasa mimi si ndo mwenyekiti wa wauni.
Basi haina noma. Umetisha mdogo wangu.
Inshallah.
Basi fanya hivyo. Haina noma.
Kama Ronaldo. Ila nyi.
Karibu.
Asante sana. Mimi nilikwambiaje? Nikiamua kufanya jambo nafanya at the right time. Mimi ni mzungu kasoro rangi.
Wewe tena.
Kula chuma hicho.
Jamani, maskini. Macho matatu used kabisa hii.
Sio tu used, used from Dubai.
Unajua sikuamini kama uko serious eh?
Ni wewe mwenyewe kuamua kuongeza upendo kwangu. Usishangae kukuletea hata ka IST. Kizembe kizembe tu hivi.
Gari. IST.
Wewe msubiri, mbona uonyeshi mshawasha? Eh? Yaani nakupa simu huonyeshi hata dalili za kuniambia ingia ndani kwamba nashukuru kwa mzigo uliouleta. Naona tu uko nomo.
Si bado nilikuwa naiangalia na wewe. Mbona una haraka ndani unaingia? Hapa kwako ushaongea hadi habari za IST. Kwako hapo baba.
Ah, eh? Sasa tunafanyaje? Mapema unajua watu huwa wanaharibu mambo. Kabla hawajaharibu mambo ni vyema tukatenda jambo.
Umepata baba.
Ila nyie ngoja tufunge na mlango. Huwa wanaharibu mambo.
Mimi mambo mengine ambayo kila siku nakwambia kuwa makini. Nimemwagiza mtu. Haya, simu iko wapi sasa?
Sasa mbona mkali hivyo? Mimi sijaletewa simu mume wangu.
Lazima niwe mkali, simu nimetoa hela ujue. Nimetoa hela afu hela yenyewe ilikuwa na dusko.
Sasa baba, hebu sikia, tutafurahisha majirani hapa, unaelewa eh? Ongea sauti ya chini. Simu sijaletewa.
Afu dogo ananichukuliaje?
Hajaniletea simu mpaka saa hizi. Sasa simu ingekuwepo mume wangu, ungenikuta nayo ndani au?
Ah, yani ni kwamba udogo ananichukuliaje? Yaani mimi nimetoka kule ujue nimempa simu, mimi simu nilikuwa na hela dusko mke wangu. Nikasema mke wangu hawezi kuteseka kipindi hichi ambacho mimi muda wote nikitaka kupiga simu mpaka nirudi nyumbani nianze kutoa maagizo. Mimi kwa nataka yani nikikupigia simu mke wangu leo usiteseke, usipate tabu, usifanye kazi nyingi. Eh? Mimi usijichoshe, nakuja leo tufurahi. Mambo haya yanafanyika kirahisi. Eh?
Wewe utakuwa umezulumiwa hiyo simu.
Sikia mke wangu. Andaa chakula. Andaa chakula. Utaniletea kituo cha polisi. Haiwezekani. Mimi siwezi kumchukulia mtoto, yaani mtoto mdogo mimi, mtoto mdogo sana. Nikwambia hivi, taarifa yote itakayokuja hapa. Niko jela. Andaa chakula.
Wewe, mimi sipendi.
Nakwambia hivi.
Mimi sipendi ujue.
Nishasema.
Huyu nyie atakutwa na jambo huyu. Haya.
Mke wangu mimi hawezi kuniongopea.
Ah, blaza sio mimi. Kwa hiyo mimi blaza mimi tumefanya deal ngapi na wewe sijawahi kukuelekeza.
Achana na dili, yaani wewe kisimu kitaka kutoa wewe mdogo wangu.
Mimi ninavyokuambia mke wako nimempa simu, uniamini kweli?
Simu mdogo anataka kutoa wewe. Mke wangu hawezi kuniongopea. Tena ongoza mwendo.
Ah, nyie blaza mimi kweli kabisa mimi simu nimempa.
Oya mdogo wangu mimi mtu mbaya kweli, mimi mtu mbaya kishenzi.
Mimi kweli bana simu mimi nimempa blaza. Anyway, mimi sio nini wala nini.
Oya.
Anyway, twende.
Yaani twende. Mimi mke wangu hawezi kuniongopea.
Twende. Muite. Si hapa mimi nimeenda.
Ah, usiniambie nimuite mdogo wangu, mimi nitakuja nikuharibie. Mama mtu.
Tugombane ya nini? Muite. Mimi niwe mnafiki, niwe mnafiki.
Nakwambiaje mdogo wangu? Yaani hapo umeingia chaka bovu. Oya.
Najua mimi kuliko kukosana na wewe huyu hapa. Ehe, mimi sipendi masuala ya unafiki, umbea, ushakunaku. No, kwangu no. Sasa mimi nataka tu nijue. Simu nilikuletea, nimekuletea au sijakuletea? Awe huru, kuwa huru.
Mke wangu toa maelezo, nyosha maelezo kabla sijamtoa mtu shingo.
Baba naongea taratibu. Ah. Nini wewe mrudia?
Simu nimekuletea hapa au sijakuletea?
Saa ngapi?
Sijakuletea. Unaona ulivyonipa simu? Nimefika nikampa tena akaanza kufurahi from Dubai, from Dubai. Nikamwambia mume wako anakupenda. Used from Dubai. Sasa mimi nataka tulijue ukweli. Kama umelizia mimi nife na mimi niseme ukweli. Simu nimekupa sijakupa.
Ulileta. Sikia baba, sikia. Simu alileta.
Kwa hiyo unataka mimi nipate kesi ya bure, si ndio?
Sasa vi.
Ah, mume wangu utaniwi.
Utani gani huo? Utani gani kwenye hela? Mimi nimetoa hela pale, unaleta utani kwenye hela.
We nawe mapenzi na utani yanatakiwa.
Hem, kwenda na wewe huko ya kuhusu mimi mwingine. Ningekutoa damu kile kitoto.
Kinaonekana kina Uswahili.
Sasa na wewe usu unaleta masiara watoto wengine wa watu watakuja kuwavunja.
Ah. Mume wangu si unajua tena mimi kwa kutania.
Yaani mimi yaani kale katoto ningejua ningekanyorodoa kale katoto.
Ah, kana Uswahili.
Siku hiyo usileta masiara kama mimi nitakuja kuvumiza vitu vya watu hivi mtaani huku.
Usinune basi.
Ah, mimi sasa kuna ninune. Nani basi? Fanya mambo basi unaandaa, sio sio?
Aya.
Yaani fanya hivi.
Mbwa hii. Maskini. Mmeliwa bure. Ah.